Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya pumzi ambayo tunapumua. Na tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa katika hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupendezesha. Hebu jiangalie. Nami nilisimama hapa mbele, namshukuru Mungu wa bangu wa Kiroho Nabii Sanga, namshukuru sana baba yangu kwa kunipa kibali hiki. Sitofautiana na mwingine yeyote aliyeko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tu moyo wako kwa ajili ya kupokea. Anasema analituma neno lake kutuokoa, analituma neno lake kutuhuisha, analituma neno lake kutusaidia, analituma neno lake kutoa kwenye vifungo, analituma neno lake tujue tunakosea wapi, analituma neno lake tujue namna ya kutembea na Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpigie Bwana Yesu na makofi mengine kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Lakini pia hebu mpigie Mungu makofi kwa sababu ya kukupa nafasi ya kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa namna ambavyo anatupenda, anatulisha mafunuo direct from heaven, moja kwa moja kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja kutoka mbinguni. Hichi ni chakula halisi kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapewa message kwa ajili ya kuifikisha, najiangalia hivi nasema hivi, mimi naweza kufikisha message kweli? Nabakia tu naomba Roho Mtakatifu, hebu fikisha kile kitu ambacho ulikuwa umekusudia kwa ajili ya kuwafikishia watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama wanadamu tuna vitu vingi, mawazo mengi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na tunaishi duniani. Kwa huwa natamani sana Roho Mtakatifu afikishe kama vile ambavyo alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kupewa nafasi kila siku, kupata nafasi ya kulishwa kutoka mbinguni. Binafsi ni shuhuda. Sijawahi kuona bango wa kiroho akiandaa somo. Sijawahi kuona bango wa kiroho akikaa kama mwanafunzi wa chuo kikuu, sijui yuko wapi, anaanza kuandaa somo, anaanza kufikiria hivi nifundishe nini tena pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliongea kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka tulifundishwa somo mahali hapa linasema kwamba mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yana mapana sana, na Mungu huwa anaangalia mahusiano katika mapana hayo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja anakumbuka lile somo. Ni lazima ukaliishi. Bwana Yesu asifiwe. Usipoliishi inakuwa imani bila matendo inakuwa imekufa. Haleluya. Kwa hiyo nimepewa somo la kichwa hiki kinasema ni jinsi gani mahusiano kati ya Mungu na mtu yanaweza kujengwa. How the relationship between God and man can be built. Mahusiano kati ya Mungu Baba aliyetuumba na mwanadamu yanajengwaje? Mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni asiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asiri sana. Ni ya ndani sana. Kumbuka alichokijia Yesu Kristo duniani ni kurudisha mahusiano kati ya mtu na Mungu. Kwa Yesu Kristo alifanyika daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaniambia mahusiano kati ya mtu na Mungu ni ya ndani sana. Akaniambia mtu anaweza kuwa muombaji sana lakini asiwe na mahusiano na Mungu. Mtu anaweza kuwa muombaji sana lakini asiwe na mahusiano na Mungu. Mtu anaweza kuwa mfungaji sana lakini asiwe na mahusiano na Mungu. Mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini asiwe na mahusiano na Mungu. Nikapata thamani ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. Yaani kwamba ni kitu cha kutamani sana, ni kitu cha kung'ang'ania sana, ni kitu cha kukitafuta sana. Mahusiano kati yako na Mungu. Akasema mtu anaweza kuwa muombaji sana asiwe na mahusiano na Mungu, kwa sababu tunaomba kwa kufuata matamanio yetu, matamanio ya nafsi yangu, jambo ambalo linanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo ninalitamani, natamani, natamani, natamani ningepata gari, natamani ningejenga, miaka imepita, natamani, natamani. Kwa mtu huyu anaomba sana, lakini nyuma yake kuna matamanio ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba yetu wa kiroho akasema mahusiano kati ya mtu na Mungu yanajengwa katika vile vitu ambavyo Mungu anatupatia pasipo kuomba. Mahusiano ya kwanza, mahusiano ya msingi, mahusiano ya lazima, as long as you are living this world, kwa sababu unaishi duniani penye vitu vingi, majaribu mengi, macho yanaona kile na kile, macho yanaona yule na kile, macho yanaona mbona ufahamu wako unakuambia mbona umechelewa, kwa sababu tunakwenda kutaka kwenda na spidi, kwa sababu tunataka kujilinganisha na watu wengine, tunataka kuwa wakileo. Kwa akasema mahusiano ya msingi, ya muhimu, ya kuyatafuta, ya kuyang'ang'ania, yanajengwa katika vile vitu ambavyo hujaomba, but God is providing to you, providing to you, providing to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vinaonekana kwamba, akatumia ile neno, kuna vitu vinaonekana ni vya kipuuzi, vitu vidogo ni vya kipuuzi, vitu vidogo. Nimevaa hereni, Mungu amenipa. Nimevaa English gold, Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimevaa pete, Mungu amenipa. Whether nimevaa ya gold ama ya silver ama pete ya namna yoyote, lakini ni ya ndoa ama ni pete, ni Mungu amenipa. Nimevaa kiatu, Mungu amenipa. Nina simu ya tochi, ni Mungu amenipa. Hakuna kitu kinakuja kwa Mkristo ambaye ana Yesu ndani yake, ambaye anajua kabisa mimi maisha yangu kuna siku nilimpa Yesu Kristo. Hakuna kitu kinakuja kwako ambacho Mungu hajakupa. Hakuna msuko umesuka Mungu hakukuwezesha. Hata nauli ya bodaboda kuja kanisani ni Mungu amekupa. Hakuna kitu kwa Mkristo ambacho Mungu hakumpatia. Anasema kwa sababu kwa asili adui hataki kabisa mtoto wa Mungu awe hata na maji nyumbani ya kunywa, maji ya chupa nyumbani ya kunywa, kwa sababu shetani amekuja kuharibu, shetani amekuja kuua, shetani amekuja kuangamiza, shetani amekuja kutenganisha, shetani amekuja kufanya chochote kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kuvuruga maisha ya watu kabisa. Hatamani upate hata gauni uliovaa. Gauni uliovaa, Mungu amepigana vita ya kiroho, umepata gauni. Unajihifadhi mwili wako kwa sababu kuna vita imepigwanwa. Yeye ni baba, ni baba yako, unaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapenda tuteseke tu, anapenda tusiteseke tu, anapenda tuteseke tu. Kwa vitu vidogo unavyoviona, hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Baba yetu wa kiroho anasema hivyo ulivyo ndivyo mshukuru Mungu kwavyo. Hivyo ulivyo mshukuru Mungu kwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwavyo. Kuna vitu vingi vinakuja kwenye maisha yetu hatujaomba, my dear. Hatujaomba. Mwingine anazaliwa, anakuwa, anaenda shuleni, anakaa salama, anakwenda sekondari, anakaa salama, anafaulu vizuri, anaenda, hajawahi kuomba, anaenda elevo, anamaliza, anafika chuo kikuu, anamaliza, anapata kazi, hajawahi kuomba. That is your father. Kuna mwingine Matamanio yake anaomba mpe mume, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke. Lakini kuna mwingine ameenda tu mara akakutana na kijana, kumbe ni mume wake kutoka kwa Mungu. Hajawahi kuomba. Kuna watu wanaweza kuwa mashahidi hapa, hajawahi kuomba, lakini Mungu amemsogezea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekusogezea na ni mapenzi yake. Anakuvalisha, anakulisha, anakunywesha, anakulinda, anakutunza. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. That is our Father. Mahusiano yanajengwa pale. Dada akasema kama hutakuwa na mahusiano katika hali ulionao sasa hivi na Mungu, hata haya unayotamani atakapokuja hauwezi kuwa na mahusiano na Mungu. Anasema hata hicho unachokitamani hakiwezi kukufanya ukawa na mahusiano na Mungu. Mwingine anasema nataka smartphone ili kwamba niweze kuperuzi, nisikize mahubiri, nisikize kile. Anaomba, anatamani, anaomba, anatamani, anaomba, anatamani. Mungu ni Baba, anaweza kukupa. Badala yake sasa inakuwa ni kusafu, ni kusafu, peruzi, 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 peruzi. Akasema tena wakati mwingi ukiangalia notifications kwenye simu za walokole utaona vitu vya ajabu, inakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Baba anasema kwamba vitu tunavyovitamani kwa nafsi zetu, nafsi zinatamani vitu ambavyo vinatamani, sema hivyo vitu ndivyo vinaharibu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mahali anafika mahali anasema kwamba hata mwaomba hampati majibu kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Anasema vitu ambavyo tunavitamani, nafsi inavitamani, unafurahia unge ukipata, unafurahia ungepata hiki, ungepata hiki, ungepata hiki, vinatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwa kuna vitu vinakuja kwenye maisha yetu. Tafakari maisha yako sana. Kuna vitu tunavipata, Mungu anatupatia vitu. Hivyo vitu, kwa vitu hivyo tunatakiwa kuwa na mahusiano na Mungu. Tutambue kwamba ni Mungu ametupa. Ni Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anasema nimepanda daladala siku nyingi, natamani Mungu angenipa gari, Mungu angenipa gari, ningeweza kwenda kanisani vizuri. Natamani Mungu angenipa gari. Yuko kanisani anaomba, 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 anaomba by fire, by fire, by fire, by fire. By fire. Anasema ombeni lolote, ombeni lolote. Je, mtoto wako atakuomba mkate utampaje jiwe? Je, anakoti mistari yote. By fire, by fire. Ukiona maombi yanaendeshwa hapa, watu wana vitu mbalimbali wanaomba. I'm telling you the truth. Kuna watu wanaona maombi ya rehema ni maombi hayaeleweki. Yaani maombi ya rehema, salvation prayer. That is the merciful prayer. Maombi ya rehema ni maombi ya wokovu. Maombi ya rehema yanatoa kwenye vifungo. Maombi ya rehema yanaondoa giza. The best prayer you can pray before God na Mungu akakujibu immediately haraka ni maombi ya rehema, kwa sababu yanatafuta mahusiano kati yako na yeye. Lakini watu wengi wameona maombi ya rehema ni maombi gani yanachukua muda mrefu namna hii? Maombi ya rehema ni matamu. Kiu ya Mkristo inatakiwa kuwa karibu na Mungu. Kiu ya Mkristo inatakiwa kuwa wengine wawe karibu na Mungu. Kiu ya Mkristo inatakiwa wengine inatakiwa kuwa kwamba wengine waokoke wamjue Kristo. Maombi ya rehema na msamaha, the best prayer. Mimi naamini wakati mwingine maombi ya rehema yanaongozwa hapa. Mwingine anaweza kawa anaomba akatulia baadaye kwa sababu ameshika picha zake. Na mwingine ameshika picha zake aweka kwenye brochure. Kwa hiyo tunaomba, tunafanya by fire by what. Mnaomba maombi ya rehema, mwingine ana maombi yao. Ana maombi yake tu. Ana maombi yake tu. Anaomba haya gari, Mungu anakupa. Mungu ni Baba, anakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada hapo akishapata gari anakuwa very busy. Sijui nikwambieje. Very busy. Tena dada akasema, akafika mahali akasema anaweza kuona kwamba kwa sababu Mungu amenipa gari, amenirahisishia kazi. Kwa anaanza kuomba ndani ya gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya kwenda kanisani kwenye maombi asubuhi saa 1 alikuwa anawahi. Matamanio yake Mungu amempatia. Baada ya hapo sasa unakuwa very busy.
Sasa sio madhabahuni kanisani, ni madhabahuni ndani ya gari. Bwana Yesu asifiwe. So vitu vingi ambavyo tunavitamani na kuvililia mbele za Mungu vinatutoa nje ya uwepo wa Mungu. Angalia sana maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akasema ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza pale, mambo ambayo tunayatamani yanatutoa kwenye uwepo wa Mungu, yanatutoa kwenye mahusiano yetu na Mungu, yanaharibu mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo mlango wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Sasa huyo nyoka sasa akamwambia mwanamke ati, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Alikuwa mwerevu, alikuwa anadodosa, hakujua exactly maelekezo, hakusikia maelekezo ambayo Mungu alimpa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa zingatia sana mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula. Kumbuka alikuwa majadiliano kati ya mwanamke na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendeza macho, sema wapendeza macho. Sema wafaa kwa chakula. Sema wapendeza macho. Sema tamaa. Aliutamani. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala. Mwanamke ali-expose weakness yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo adui alipopita. Kwa macho yake alitamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho yake alitamani. Ile habari utaiendeleza, lakini mwisho wa siku Mungu aliwauliza, akamuuliza Adamu, uko wapi? Where are you? Baada ya kula matunda wakajiona kwamba wako uchi. Mungu anakuja kuwatafuta kwenye bustani. Mmekwenda wapi? Mko wapi? Umepata gari, umepata mke, umepata mume, mwanangu uko wapi? Umepata matamanio ya nafsi yako, mwanangu Ana, uko wapi? Uko wapi? Sikuoni POG, uko wapi? Ulikuwa mwombaji, ulikuwa mwombolezaji, uko wapi? Ulikuwa ukiomba moto unawaka namna hii spiritually, uko wapi? Umeomba mume, nimekupa mume, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumetamani kuolewa, umepata mume, lakini kwa sababu mume amekuja kwenye maisha yako, ilikuwa ni tamanio la nafsi yako. Baada ya kupata tamanio la nafsi yako, hilo tamanio limekwenda kuchukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako.
Hilo tamanio linakuongoza kwa sababu kabla ya kulipata tamanio lako ulikuwa ukilitamani, ulikuwa ukifunga na kuomba kwa ajili ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukifunga na kuomba kwa ajili ya kazi. Umepata kazi. Baada ya kupata kazi, Jehovah Wedi anakuuliza, mwanangu Neema, uko wapi? I don't see you in prayer again. Sikuoni tena mbele yangu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi? Akasema kuna wanawake wanaomba mume, anaomba mume, anaweza kumpata mume. Yamkini huyu mwanamke alikuwa kwenye dini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo alikuwa kwenye dini. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tembea za hapa na pale kumtafuta Mungu, akajikuta yuko mahali ambapo Roho Mtakatifu anaishi, kanisa linaloishi spiritually. Akajifunza na kujua kumtafuta Mungu, akajua ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu. Huyu mwanamke ana mwangaza ndani yake, ana nuru ndani yake, anamjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anaijua sauti ya mchungaji, anajua Roho Mtakatifu ni nani, anajua namna kwenda mbele za Mungu. Anatamani kuolewa. Mungu anampa mume. Mungu anaweza kumpatia mume ametoka kwenye dini kule, mume anakuja na muoa. Mume akiingia ndani anasema kuanzia sasa sitaki uabudu unapoabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akatumia neno moja hivi nilipenda binafsi, nilipenda sana. Akasema kwa namna ambavyo yule mwanamke ni zuzu, amekuwa zuzu. Kile yule baba alimuomba, yule mume ni yeye alimuomba kutoka kwa Mungu. Kwa huyu mama, huyu mwanamke akajihesabia kwamba kwa maombi yangu, kwa kufunga kwangu, I have struggled to get married. I have struggled. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mume naye anajua kwamba bila mimi huyu hawezi kupumua. Chochote lazima afuate. People knows. Anajua kabisa kama anavyonipenda, nikikohoa tu anatetemeka namna hii na kulia. Akisema usiende tena kanisani unaposali. Anasema jinsi mwanamke alivyozuzwa anaacha kwenda kanisani. Where are you my daughter? Mambo ya matamanio yetu yanaharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu. Unachokitamani, be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu sio mchoyo, anatupa. Tunapoomba anatupa, lakini vinatutoa kwenye mahusiano. Tumesahau kushukuru kwa mambo ambayo Mungu ametuwezesha. Kwa pale unapokaa, umekaa kwenye chumba cha kupanga, ni Mungu amekupa. Umeweza kulipa kodi, amekuja Msamaria mwema amekulipia kodi, ni Mungu amemleta. Hatuna mahusiano na Mungu. I'm telling you the truth, hatuna mahusiano na Mungu. Kuna watu mpaka wanatoa viapo mbele za Mungu, wanatoa ahadi mbele za Mungu, ukinifanyia hiki nitafanya hiki. Hadi anasema ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Mungu kukupa gari ndio umwabudu, ni uongo mtupu. Anza mahusiano kwenye vitu ulivyo navyo. Anza mahusiano. Mungu ni wa kuabudiwa. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa uwezo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mali yako mheshimu. He is a father, ni mfalme anayetakiwa kuabudiwa kila siku, kusifiwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye mitego ya kutamani. You are a child of God. Unaishi kwenye dunia hii, unajifunza kuishi duniani. Nyumbani kwako sio duniani. Unapoanza kutamani, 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 tunakamatwa na tamaa zetu wenyewe. Hakuna kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamwambia Yesu, anasema kama kweli we ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha jiwe hili liwe mkate. Yesu akasemaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa nini cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa siku zote 40 alizofunga, namna ambavyo Roho Mtakatifu alimlisha chakula cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, in other words, ndio nina njaa. Kwa maneno mengine, ndio nina njaa, lakini sipelekeshwi kiasi hicho. Maana sauti inaongea na mimi sio sauti ya baba yangu wa mbinguni. That is something else. You are not my father. You are not my creator. You are just a foolish something. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa sababu ya vitu vya mwilini na uwepo uliokuwa umejaa ndani yake. Roho Mtakatifu alivyomhudumia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza ile anointing, kupoteza chakula cha uzima kwa sababu ya mikate, kwa sababu tumbo linapiga kelele. No! Unapookoka unaingia ndani ya Eden. Yesu alikuja kutengeneza Eden mpya, Eden ya kiroho. Uwepo wa Mungu unapotembea na wewe kila wakati, unasikia uwepo wa baba yako. Hiyo ndio Eden. Roho Mtakatifu ndio mtunza Eden. Roho Mtakatifu ndiye mwenye maelekezo na anatuonyesha njia namna ya kutembea na baba yetu aliye mbinguni. Unapoanza kutoa macho na kuangalia na kutamani na kutamani, you are out of the presence of God. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna rehema automatically. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna amani automatically. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna vitu vinakuja hatuombi automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu unakuta anaomba, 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 unavyozidi kuombea lile jambo unashangaa viatu vinakuja. Hujaomba viatu. Kwa unapokea viatu, unavihifadhi viatu, hakuna kushukuru. Unaomba, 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 natamani hiki, naomba, nafunga na kuomba. As if tunamlazimisha Mungu kufanya kwa sababu ya maombi yetu. Hakuna hicho kitu. Kila jambo na wakati wake. Umeomba, amekusikia, kitakuja kwa wakati wake. Kuna vitu tunaviomba, yamkini viko hapo mbele vinakuja. Vipo kwenye njia yako. They are just in the room of your own history. Katika historia yako utapata hiki, utapata hiki, utapata mume, utapata gari, utapata hiki. Kaa katika uwepo wangu mwanangu. Tafuta ufalme wangu mwanangu. Tafuta mahusiano. Unaomba, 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 linakuja kitenge. Unaomba, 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 unaendelea kuomba tu gari, unaendelea kuomba Mungu nipe nyumba. We Baba, umesema mwaka huu ni mwaka wa mtembeleo. Ulijua Mungu atakutembelea kwa namna gani? Naomba tu nitembelee, sina nyumba, sina hiki, naomba unitembelee, naomba unitembelee, naomba unitembelee. Unaendelea kuomba Mungu, naomba unitembelee. Mungu anakuletea ada za watoto. You don't see it as something very big. Huoni kama ni vita Mungu amepigana kupata ada ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana mkeka wa kulalia, lakini wewe una mkeka wa kulalia. Kuna watu kupata maji ya kunywa ni shida. Nenda kwenye nchi ambazo wanapigana vita usiku na mchana. Watu hawana malazi, watu hawana makazi, watu hawana nguo, lakini unaondoka unakwenda nyumbani kwa amani. Kesho unafua, kesho kutwa unatoka unakwenda vile na vile. Hey, what is the problem? Na Roho Mtakatifu nibadilishe na mimi nayeongea hapa. Kuanzia sasa weka kando matamanio, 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 matamanio. This is a very big problem to ladies. Ladies, Christian ladies. Tunakuwa hatuna tofauti na mataifa. Matamanio. Matamanio. Christian ladies. Mungu amekupa biashara, unafanya biashara, unafanya biashara, unapata fedha za kupanga chumba kimoja, ni binti uko pale. Mungu kila siku anakuongeza kidogo kidogo na biashara yako. Upo kwenye chumba cha kupanga, una kitanda kimoja, lakini unaweza kula, unaweza kunywa, biashara unafanya, ukipiga mahesabu umepata faida, hata kama unaona ni ndogo, lakini ndio Mungu aliyekupa. Una chumba kimoja. Anatokea mwanaume huko alikokuwa amekutamani. Watu wengi wanasema Mungu amejibu maombi yangu. No, ni matamanio yako. Amekukuta kwenye biashara yako, uko dukani pale, una simu ya torch, una simu ya Tecno, anakuambia usiwe na wasiwasi, iPhone 16 Pro Max, latest phone, I will give you. You abandon your God. Unakwenda na matamanio. Unauza nafsi yako kwa sababu ya matamanio ya nafsi yako. And you are a child of God. Mwingine anakuja kuagia na kuoa, hana cha kuoa, hana cha nini. Anakwambia I will vanish everything. Una shida gani? Bali unapanga nyumba mpaka sasa, nitanunua nyumba, nitakuwekea nyumba pale. Una shida gani? Hakuna kutosheka. Aliyekuwa na iPhone, kuna wakati alikuwa na simu ya torch miaka iliyopita, ikapita torch, ikaja Tecno, ikaja Samsung gani, sasa hivi ana iPhone. Ni hatua. Vitu haviruki. Mungu sio mtu wa kurukaruka tu, anaruka hatua. No. Kama ni Mkristo tambua kuna hatua za kutembea, lazima upite kwenye hatua. Haijalishi ni muombaji kiasi gani, haijalishi utasoma neno kiasi gani, Mungu ni Mungu wa hatua, ni Mungu wa majira na nyakati. Chochote kinachokuja kwa force, it came to destroy your relationship with God. Wengine wameuza nafsi zao moja kwa moja kwa sababu ya matamanio yao. Haumjui katoka wapi, ni mume wa mtu, haumjui katoka wapi. Who is that man? Ready to provide everything, and you are a child of God. Matamanio. Anasema hata mkiomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba kwa sababu ya matamanio yenu. Mungu anaangalia kwa nini unaomba lile jambo. Sio swala la kutamka maneno mbele za Mungu, ni swala la nia ya ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamehangaika makanisa. Anatoka kanisa hili, anakwenda hili, anakwenda hili. Hatusemi watu wasihame makanisa, hatusemi watu waache kumtafuta Mungu. Hapana. Lakini ninachokifahamu mimi, Yesu hajawahi kubadilika. Kuna Yesu wa hapa tofauti na wa kule tofauti na wa kule tofauti, mimi sijawahi kuona. Anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na Roho Mtakatifu ni mmoja dunia nzima, my dear. Hakuna Roho Mtakatifu wawili. Roho Mtakatifu anaenena kwenye kinywa cha mtumishi. Baba yako wa kiroho mahali hapa, the same Holy Spirit anaongea kule, the same Holy Roho Mtakatifu hawezi kujichanganya. Otherwise uende kwenye kanisa ambalo nyuma yake kuna Mungu mwingine ambaye sio Yesu. Utapata matamanio yako, lakini hakika yake umeiuza nafsi yako na kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani ya kujenga mahusiano kati yako na Mungu ni vitu vidogo vidogo vya maisha ya kila siku. Umepata mchele, umepika, ni chakula Mungu amekupa, mshukuru Mungu. Umeweza kula ugali, mshukuru Mungu. Asije mtu akawa tayari kubadilisha diet yako ukauza nafsi yako, my dear. Tutosheke. Na mimi najisemea tutosheke, na mimi nitosheke. Anasema ndio maana ni ngumu watu kutoa vitu kuwapa wahitaji, kwa sababu tunaona vile vitu ni vidogo. Tunaona vile vitu ni vidogo vidogo, hatuvihesabu vitu tulivyo navyo ndani ya nyumba. Unasema nikitoa mpaka nipate trillion of money ndio nitaanza kusaidia wenye uhitaji. Unajidanganya mwenyewe. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hauwezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Tunajidanganya. Tunaona ni vidogo, naona kwamba sina, bado sina, bado sina. Unaweza kuwa na nguo nyingi nyumbani kwako, lakini unaona ni vya kawaida, kama vile unavipata kwa nguvu zako mwenyewe. Vitu ambavyo tunavipata bila kuomba, bila kufikiria. Ni mtoto anayezaliwa, anakwenda shuleni, analipiwa ada. Hakuna mtoto anayejuaga ada zinalipwa saa ngapi na zinalipiwa. Wengine mpaka wanamaliza form 6 hawajuagi benki akaunti ya shule ni ipi. Mzazi amelipa ada. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi mwingine anajua saizi ya nguo za mtoto, akienda mahali ananunua nguo za mtoto. Mtoto wa kusema ninunulie nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, mtoto anakuja, mama naomba hiki, mama naomba hiki, atang'ang'ania kitu kimoja. Kila ukimpa chochote hariziki, kila ukimpa chochote hariziki, kwa sababu kuna kitu chake alikuwa anakitaka. Tunaomba kwa matamanio yetu wenyewe.
Tunaomba vibaya, sio kama Mungu hatoi, hapana. Tunaomba vibaya kwa matamanio yetu wenyewe, kwa vitu ambavyo vinakuja kutujaribu na kututoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka kwenye Eden. Ndio maana tunapata maumivu mengi, mahangaiko mengi ya nafsi, maumivu ya moyo mengi, mahangaiko ya hapa na pale, kwa sababu hakuna kuridhika, hakuna kusema asante, hatuoni vidogo. Akatoa mfano, baba yetu akatoa mfano, akasema kwa mfano tu kwamba baba yetu anapotoka kwenda kufanya giving maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema wale watu hawakufunga na kuomba kwa ajili ya kupokea vile vitu, hawakujua kama kuna kitu cha namna kinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanaomba wapate chakula, lakini wao wanasikia tu gari hiyo hapo, watu wanagawiwa michele, watu wanapewa nguo, watu wanapewa fedha. Hawakuomba, imekwenda tu, Mungu amewapelekea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumshukuru Mungu katika vitu ambavyo tunaona ni vidogo, na hivyo vitu ndio vinajenga mahusiano kati yako na Mungu, sio vitu vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano is very important. Na wakati mwingine ukiona kuna chenga chenga katika ulimwengu wa roho, kuna chenga chenga katika umba yako, jitazame njia zako. Tazama njia zako. Kuna mahali umekosea, kuna mahali kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali kuna shida. Matamanio. Christians, hata Wakristo pia tumeingia kwenye mitego ya namna hiyo mibaya. Huko hapo unamtumikia Mungu, shut down your desires. Bwana Yesu asifiwe. Shut down your desires. Funga matamanio yako. Matamanio ni mitego. Linda sana mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Tamani kuwa na mahusiano na uyalinde mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kusoma kitabu cha waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyavyo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi. Uzinzi sio tu kushiriki tendo na mtu mwenye jinsia nyingine, lakini ni mahangaiko ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hiki na kwenda pale, nasali hapa, nasali na hapa, nasali na hapa, asubuhi nasali hapa, kesho nasali hapa, kesho kutwa nasali hapa, jioni nasali hapa, mchana nasali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiokuwa na msimamo, watu wasiokuwa na kutosheka. Neno uzinzi lina vitu vingi ndani yake. Hakuna kutosheka kwa namna yoyote katika mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ya tamaa zenu. Mapigano yanatoka wapi? Hakuna utulivu, hakuna msimamo, hakuna appreciation kwa kile ambacho Mungu amekupatia. Kwa hali ulionayo hakuna appreciation. Kama wewe ni mwana wa Mungu, una mahusiano na Baba yako aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Be satisfied. Be satisfied. Tosheka. Yule ana hiki, wewe sina hiki, tosheka. Kama kweli una mahusiano na Mungu, una msimamo na Mungu, upo kwenye channel ya kimbingu ya namna fulani, umekaa pale, Umeng'ang'ana na Mungu wako yule yule. Unajua Mungu ananipenda, unajua ananilinda, unajua ananivisha, unajua ananilisha, unajua anapigana vita yangu. Uko na msimamo ule ule, huna mahangaiko mengine. Endelea kukaa pale, Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu tamaa yako ikuendeshe, usiruhusu macho ya kuendeshe. Anasema mwanamke akaangalia ule mti akasema wafaa kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akautamani mti mpaka ananyosha mkono kwenda kuchuma tunda. Tamaa ilitangulia kabla ya kuchuma lile tunda. Kabla ya kuingia kwenye uharibifu, kuna kitu kinaitwa tamaa. Kuna msukumo nyuma ya kile ambacho unaomba. Ipo sababu kwa nini unaomba, hata kama unabubujika kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Nini msukumo? Nini nia yako nyuma kile unachokiomba? Mungu anaangalia kwa nini tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Vitu tunavyovitamani vinatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Dadi akasema hata Suleimani, kuna mwanamke ambaye Mungu alimpa Suleimani. Kuna msaidizi ambaye Mungu alimpa Suleimani. Yule mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye Mungu alimpa Suleimani. Yule mwanamke wa kwanza ndio alikuwa mapenzi ya Mungu kwa Suleimani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke wa kwanza alikuwa anaenda kukamilisha ndani ya Suleimani. Alikuwa amebeba msaada wa kiungu kwa Suleimani. Hayo ndio alikuwa mapenzi ya Mungu. Anasema shukuruni katika kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako Neema. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako Gaspar. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako Ana. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa huyu ni tofauti na kwa huyu, ni tofauti na kwa huyu, na ndio maana tuna level mbalimbali. Waweza kutuangalia kimwili, yamkini kuna level mbalimbali, but spiritually our God is the same God. The provider is the same God. Roho Mtakatifu anatuhudumia, ni yeye yule yule. Ana sababu kwa nini huyu nimpe hiki, kwa nini kwa wakati huu nimpe huyu, kwa nini kwa wakati huu nisimpe anachokiomba. Ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichomfanya Suleimani kuingia katika trap ya kuoa marry after marry, marry after marry, ilikuwa ni tamaa. Dada akasema kwa sababu ya tamaa ya kuvutia, tamaa ya macho, akaoa wa kwanza. Asema yule mwanamke wa kwanza wa the right woman alikuwa pale kwa sababu Mungu alimleta pale. Maana yake ni kwamba alishaona kwamba huyu hanitoshi. Maana aliona kuna mapungufu kwa huyu, hanitoshi, hanitoshelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba alipoongeza wa pili, kwa jina lingine, wa pili alikuwa ni kahaba, because she is not a wife. Na kwa sababu kahaba akishaingia, unaingia kwenye muunganiko, umeiuza nafsi yako kwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada hapo akaendelea kuongeza kwa sababu ya tamaa, akaendelea kuongeza kuongeza, na akasema our father in the Lord, akasema kati ya wanawake 1000 ambao Suleiman alioa, mwanamke mmoja wapo alisema tu, kama unatamani kuendelea kuwa na mimi, iwapo unatamani kuendelea kulala na mimi, basi nataka ujenge madhabahu ya Mungu wangu katika hekalu hili. Uharibifu. Anasema kwa sababu Suleimani alikuwa ameshaingia tayari kwenye mtego, tayari alishaiuza nafsi yake. Hakuna namna huyu kahaba atasema kitu atakataa, hakuna namna atasema kitu utakikataa, kwa sababu umeiuza nafsi yako kwake tayari. Ulishashiriki lile tendo nje ya Mungu tayari, umempatia nafsi, you are ready for everything. Bwana Yesu asifiwe. Matamanio, matamanio, kutosheka. Take care of your soul. Bwana Yesu asifiwe. Take care of your soul, take care of your heart. Moyo ukishachukuliwa, you are no longer yourself again. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna mtu ananielewa. Hauko peke yako tena. Mkabidhi Bwana njia zako.
Mkabidhi Bwana mawazo yako. Mkabidhi Bwana mawazo yako. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana, is this the right thing? Hichi je ni kitu sahihi? Before you pray, make sure that unachokwenda kukiomba ni mapenzi ya Mungu kukupatia. Utaomba kwa amani, Roho Mtakatifu ataomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa anza kumshukuru Mungu. Jiangalie ulivyo kuanzia kichwani mpaka chini. Jiangalie sasa hivi hapo ulipo. Hem, jiangalie. Alafu angalia vitu gani ambavyo unavitamani kila siku. Manunguniko yamejaa kanisani kwa sababu ya Wakristo, sisi watoto wa Mungu ambao haturidhiki. We are not satisfied. Tamaa ni sumu kwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ni sumu kwa mtoto wa Mungu. Soma kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza pale kama sijakosea. Watoto wa Mungu, mahusiano na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano na Mungu ni mazuri. Mahusiano na Mungu yana raha yake. Tafuta sana mahusiano na Mungu. Vitu vingine hivyo acha kabisa. Tunajichoma kwa maumivu mengi kwa sababu ya vitu vingine. Mungu anajua unachokipitia. Baba yako anajua unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako anajua unachokitaka. Kuwa mvumilivu. Kila jambo ni wakati. Watoto wa POG kuweni wavumilivu. Nimeona watu wanaingia POG, anakaa anatoka, anakaa anatoka. Nimeshuhudia kwa macho yangu haya haya. It's not that naongea ama naongea habari za mtu. Nimeshuhudia haya macho haya. Watu wanafika mahali hapa, wanakutana na Mungu wa kweli, wanakutana na prophecies, wanakutana na Mungu halisi anaishi POG. Sisemi kwamba mahali pengine hakuna Mungu. Mimi naongea kwa habari ya Mungu unayemjua mimi hapa. Nimeona watu wanakuja wanakutana na Mungu mahali hapa. Nimeona wanawake waombolezaji, tukutana na mtu anaomba ambao anasema Mungu wangu, ningekuwa na uwezo wa kuomba namna hii. Nimeona wanawake waombaji wanaomba jambo fulani, ni fire. Nimeona wanawake waliopewa vitu na Mungu, walivyovitamani na Mungu, walivipenda na Mungu, haja ya mioyo yao walikuwa wanaomba, Mungu ni Baba akawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jenga mahusiano na Mungu. Kwa nini nimesema hivi? Najua kuna watu wanalia na wanateseka sana. Mambo mbalimbali tu. Yamkini tumekaa POG tunachangilia, tunachangilia, tunaimba, tunaimba, lakini ukifika nyumbani kwako kazi ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu. Ifike mahali useme Mungu analijua. Hata kama macho yangu yanaliona, nimeshaongea na Baba. Nimemaliza topic zote. Sitaki kujisumbua tena. Ifike mahali nifunge kinywa changu. Funga kinywa chako. Ukiendelea kutamani hilo swala litimilike unavyotaka wewe, utaumia. Mwachie nafasi afanye, mwachie nafasi afanye. God is always working silently for us. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya, anapigana kwa ajili yetu. Kitu gani kinakusumbua? Vitu gani unahitaji? Kwa sababu ni mtoto wa Mungu. The Holy Spirit is living inside you. The moment unapowaza kitu, taarifa hiyo anayo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza jambo tu, natamani ningepata hiki. Is prayer. Natamani Mungu angenifanyia hiki. Is prayer. Is prayer. Na ndio maana unaweza kujisemesha tu, unajisemesha ndani kama wewe unajisemesha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaliwaza jana, uliwaza kama unawaza, unahisi kama nilikuwa nawaza jana ama asubuhi ama saa ngapi. Unaweza baadaye uko kwenye maombi ya vitu vingine tu. The moment you kneel down and pray, Roho Mtakatifu anakuambia na hiki usiku, anakumbusha ulipokuwa unasema. Ina maana alikuwa anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alikuwa anakusikia. Kuna wakati unaweza ukatamani jambo, ukatamani, ukatamani, sema hapa lazima Mungu anitoe.
Hapa lazima Mungu anipe, ndio nitajua kwamba huyu ni Mungu Jehova wetu. Najidanganya. Shetani akamwambia Yesu, akamwambia ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu. Yesu akasema mimi ni mwana wa Mungu tu by nature, nimetoka mbinguni, ni mwana wa Mungu. Mkate haunifanyi kuwa mwana wa Mungu. Kubadilisha jiwe kuwa mkate hakutanifanya kuwa mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu tu. Nimekosa gari ni mwana wa Mungu. Nimepanga chumba ni mwana wa Mungu. Nina kitochi changu ni mwana wa Mungu. Baba ataniletea vitu. To a child of God, kila kitu kinatakiwa kuwa ni surprise. Anakushinda mataifa. Mwanamke Msamaria alikuwa ni mataifa tu. Mbona anatushinda mwanamke Msamaria? Bwana Yesu asifiwe. Akasema she ran like somebody had run mental. Alikimbilia kijijini kama mtu ambaye alikuwa mental fulani. Akasema njooni muone, njooni muone. Lakini alipotoka Yesu kwa Wayahudi walikuwa wakimfukuza katika maeneo yao. Akasema hata hakufanya miujiza mingi sana kule kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini Samaria walimwamini kwa kitu kidogo tu, tena ilikuwa ni kwa mazungumzo tu, sio kwamba Yesu alifanya muujiza haraka haraka, hapana. Alimwambia nipe maji ninywe. Akamwambia baba, sina cha kutekea, huna. Alafu mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, kuna uhusiano gani? Sio kwamba Yesu alifanya muujiza wa haraka pale, hapana. Aliongea naye tu, akampa habari ya maisha yake tu, kwa kushangaa kwamba mtu huyu simjui wala alikotoka sikujui, lakini mbona amechambua chambua maisha yangu, akaacha mtungi pale, akarudi kijijini. Na kwa sababu ya mwanamke yule watu wakaenda kumfuata Yesu kuona ni mtu wa namna gani. Bwana wewe, Mungu amekupa kitanda, Bwana amekupa nguo, Bwana anakulisha. Huko hapo ulipo umeshiba, mwingine hapa hata hajui kwamba kufunga ni nini. Vitu vinakuja tu, vyeo vinakuja tu. Mungu amekuweka pale tu, amekuweka hujawahi kuomba, amekupa watoto hujawaomba, amekupa wa kike wa kiume haujawahi kuomba. Mahusiano yanajengwa pale. Tunashindwa na mataifa. Mungu anapenda to appreciate the small things ambazo tunaviona ni vitu vidogo na vimejificha na vinavyoonekana ni vya kipuuzi na vidogo. Kumbe mahusiano yanaanzia pale. Kumbe Baba anataka mahusiano pale pale, sio kwa habari ya dhahabu, sio kwa habari ya milioni 20, sio kwa habari ya milioni 1, ni kwa habari ya 500 tu. Asante umenipa 500. Asante umenipa 500 mwezi huu. Baba ulinipa 500 mwaka uliopita. Baba ulinipa 500 aliyokupa siku moja. You appreciate, you remember. Kwa nini usione nguvu ya Mungu zaidi na zaidi na zaidi? Because he's a faithful God. Je, una nguo moja? Hauna nguo mbili unakuja nazo kanisani? Hizo Mungu amekupa. Anasema God is more concerned about small things. Vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo. How you appreciate. Je, utatambua kwamba ni Mungu amekupa? Utajenga mahusiano pale? Au utakuwa ni mtoto wa kuangalia angalia nje ya dirisha? Huyu anapita mataifa, yule amevaa dhahabu naitaka, yule amevaa kiti na kitaka, yule kabeba Samsung S ngapi naitaka, yule amebeba iPhone naitaka, yule anaendesha gari naitaka. Mwanamke lazima utaingia majaribuni tu. And the men are using those things to get you in trap. Kama anasema uongo, nyosha kidole. Mwingine anasema nitaokokaje? Ndio ananilipia kodi. Nitaokokaje? Ndio ananilisha. Na nitaokokaje? Nitaokokaje? Hautaweza kuokoka tena kirahisi mpaka mkono mkuu wa Mungu aliye hai ukutoe pale ulipo. Hauwezi kuokoka kirahisi. Kwani dada una shida gani? Yaani mimi nipo tu, unajishebedua pale. Nipo tu. Kwa sasa hivi unaendaje? Haujaulizwa hata usafiri gani? Napandaga boda boda mpaka nyumbani shilingi 10,000, hujaulizwa. Amekuuliza. Naomba Yako ya simu, anataka kuona simu unayoitoa. Huna msimamo, unajingatangata pale, ameshaona simu uliyoitoa ni torch ama ni Tecno ama ni simu ya namna hii. Kesho anamtuma mtu tu, pelekee fulani zawadi. Ikishakufikia anasema your surprise is there. Umeingia kwenye trap mara moja tu. Unatokaje? Because umeexpose your weakness. Na adui anapita kwenye your weakness. Be strong. Bwana Yesu asifiwe. Matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi. Dunia imeharibika mno. Sasa hivi ni shida tupu. Shida zimeingia mpaka makanisani. Hata watoto wa Mungu tumeingia kwenye mitego. Wengine wameingia kwenye shida kwa sababu ya tamaa, kwa tamaa za fahamu za nafsi zetu. Tumeingia kwenye mitego mpaka kuchukua mikopo, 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 out of the will of God, mikopo. Kwa sababu tu nina kiwanja changu, nina daycare pale, kwa sababu nina daycare pale, my dream ni kujenga shule ya sekondari kubwa Dar es Salaam nzima, nikitangaza kila mtu aje. But it is out of the will of God. It's out of the will of God. Jua mapenzi ya Mungu sio na hilo jambo. Atakwenda atachukua mikopo, ataweka rehani mali za familia. It's out of the will of God. Unachukua mkopo kwa fahamu zako, baada hapo unaanza kulia Mungu na mikopo, nisaidie, fanya njia mikopo ilipike. Jamani, Mungu ni mtakatifu. Mungu ana misingi na taratibu zake. Haendi na taratibu zetu, haendi na halmashauri zetu. Una halmashauri moja tu ya kimbingu ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu. Halmashauri nyingine ni upotevu, ni kuingia kwenye mitego, ni kuingia kwenye vitu ambavyo havifai kabisa. Kikana nafsi yako, anasema anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Ila akipoteza nafsi yake, nafsi yako isiexist tena, matamanio yako yasiexist tena, mipango yako isiexist tena. Acha mipango ya Roho Mtakatifu exist, alafu ukubali kutembea kwenye hatua zake, ukubali kutembea kwenye nyakati zake. Acha halmashauri nyingine ichukue nafasi ndani yako. Ndani ya halmashauri kuna kitengo cha kushughulikia ndoa. Ndani ya halmashauri kuna kitengo cha mirathi. Ndani ya halmashauri kuna kitengo cha biashara. Halmashauri ya wilaya imebeba vitengo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Halmashauri ya kimbingu imekupangia sawasawa kama Mungu atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni masuala ya uchumi, Mungu anajua utafika hatua fulani wakati fulani. Kama ni masuala ya familia, Mungu anajua ataolewa siku fulani, atapata watoto wakati fulani. Lakini kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu, ile halmashauri umeikubalia ifanye kazi kama Mungu atakavyo. Utatembea kwenye hatua zake, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na utulivu, utakuwa na utoshelevu, utakuwa na furaha ya wokovu ndani yako kila siku itwapo leo, kwa sababu mbingu, halmashauri ya kimbingu ina operate ndani yako, ina operate kwenye familia, ina operate kwa watoto, ina operate kwenye ndoa. When you mix up halmashauri mbili, you will never move. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu hawezi kuwa na waabudu mabwana wawili. Huwezi kuwatii mabwana wawili. Huwezi kuwa na mabwana wawili ukawaheshimu equally eti pa. Utamheshimu mmoja na kumdharau mwingine. Utamfuata mmoja na kumdharau mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na mabwana wawili ndani yako. Unaisikiliza sauti ya nani? Ndio maana Mungu anasema anachukizwa. Yesu anasema anachukizwa na mtu vuguvugu, kwa sababu siku si nyingi atakutapika. Mpaka Yesu akutapike, alishakuvumilia sana, alishakuvuta sana, alisha provide kwako sana, amejaribu kukuapproach kwa njia nyingi, wala hukuweza kuelewa. Huoni kama ni mambo amefanya, huoni haja ya kushukuru, huoni haja ya kuappreciate. Anasema hapa sasa, ngoja nimtapike.
Hapendi watu vuguvugu. Vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huwezi kumwabudu Mungu na fedha. Fedha is everything in this world. Anasema na wengine kwa kuzitamani hizo. Sema kwa kuzitamani. Always Roho Mtakatifu anatufundisha mara nyingi hapa. Anasema kwa kuzitamani hizo tumeangukia katika majaribu mbalimbali, na wengine tumefarakana na imani. Sema tumefarakana na imani kwa sababu ya tamaa ya fedha. Unapojiangalia kuanzia juu outside mpaka chini ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani gari, unahitaji fedha kununua gari. Unatamani gari, huna uwezo wa kununua gari. And it is out of the will of God. Na ni nje ya wakati wa Mungu. Utaingia kwenye majaribu tu. Mtu anayekuwa na tamaa anakuwa hataki kujua chanzo cha vile vinavyomfuata kwa wakati ule, wala hataki kujua kina uharibifu ama kina uharibifu, kwa sababu nafsi yako ndo inaongea, sio Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye tamaa hana muda wa kuchuja chuja, hana muda wa kusema ngoja kwanza hichi kimekuja, ni kweli nilikuwa naomba, lakini hichi kilichokuja, is it God or devil? Je, huyu mwanamke ni Mungu kamleta ama ni shetani? Pamoja na kwamba kwa kumwangalia kwa macho anatamanisha. Je, huyu mwanaume ni Mungu kamleta ama ni shetani? Ni kweli natamani sana kuolewa. Is it lile neno lilikuwa likimetoka kwenye kinywa cha joka, shetani mwenyewe. Ndio maana Yesu akablast kabisa. Lakini watoto wa Mungu hatutaki, kwa sababu tunaona na wengine tunashuhudia hapa. Mtu anaweza kuwa anatoa ushuhuda hapa, kuna jambo limemtokea kwa sababu imekuja na yeye alikuwa analitamani akalipokea mara moja, lakini kumbe ameingia kwenye uharibifu. Ipo njia yako mambo, zipo namna zionekanazo kuwa ni nzuri machoni pa watu. Sema machoni pa watu, sema machoni pangu, kumbe mwisho wake, sema kumbe mwisho wake ni uharibifu. Jisemee mwenyewe, usilichukue neno ukalipaisha kama ni dunia nzima la kuhusu, hali inanihusu mimi mwenyewe binafsi. Kuna njia ninaziona kwa macho yangu ni nzuri, nazifuata. Nikiona kwamba ni nzuri nazikubali, kumbe mwisho wake ni uharibifu kwa sababu ya tamaa. Hatuna muda wa kupiga magoti na kumuuliza Mungu. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu, Mungu anapokupatia kitu kinadumu, kinaleta furaha. Hata kama utapita kwenye changamoto na kitu hicho bado kitadumu, kwa sababu alikileta pale ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biashara itapita kwenye shida, lakini itadumu. Yawezekana kuonekana kama inazama, lakini itakuja kunyanyuka tu, kwa sababu chanzo chake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu aliwakutanisha, watapiga vita wachoke, lakini itaibuka tu hiyo ndoa, itakuwepo tu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Utapita moto, utapita moto, lakini mwisho wake ni mzuri, mwisho wake ni mzuri. Angalia Hana. Hana pamoja na kwamba alikuwa akiomba mtoto wa kiume mbele za Mungu, lakini alikuwa na mahusiano na Mungu yeye mwenyewe. Kwa alimpata mtoto kwa wakati wa Mungu. Aliomba miaka mingi, lakini alimpata kwa wakati wa Mungu. Sasa angalia, baada ya kupata yule mtoto nini kilitokea? Akamkabidhi na mtoto kwa Mungu moja kwa moja. Mimi na wewe je? Mimi na wewe je? Anakuja mtoto, unaacha tena kwenye maombi, anakuja mtoto kila siku excuse. Daddy, mtoto analia. Daddy, mtoto kliniki kesho. Daddy kama huyo ndo alikuwa prayer warrior. Huyo ndo alikuwa anafagia madhabahu. Mtoto alikuwa analia sana, leo nimeshinda kuja kusafisha kanisa. Vitu vinakuja, vinatoa kwenye uwepo wa Mungu. Natoa kwenye uwepo wa Mungu. Toa kwenye uwepo wa Mungu. Nani ameelewa ile somo siku ya leo? Tunza sana mahusiano yako na Mungu.
Kuanzia sasa acha kuomba kutokana na matamanio yako. Leave it for God. Narudia ile point. Kuna watu ni watoto wa Mungu lakini wana halmashauri hizi mbili. Ana halmashauri yake, alafu anataka halmashauri ya Mungu ioperate wapi na wapi? Mimi nauliza tu. Ukiona kitu kimekuja, kimevuruga kila kitu. Mambo ya Mungu, hata kusoma neno unashindwa kuelewa tena. Confusion everything. Ujue ulikuwa unamnacho, baada ya kukipokea kikachukua nafasi ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kikaharibu mahusiano kati yako na Mungu kabisa. Kuna watu wamesoma vyuo, wamesoma, Mungu amewapeleka tu, wana degree mbili, ni dokta, ni nani, Mungu amewapeleka tu. Vile vitu vilivyokuja vimemtoa kwenye njia ya Mungu. Anaanza kuwa na uwezo wa kuargue. Kufanyaje? Kukosoa. Ni profesa, yani yuko tayari kukosoa chochote cha kimungu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kuna watu wanakosoa vitu vya kimungu. Yaani mtumishi wa Mungu anamwambia hivi, anaweza asijibu pale pale, lakini ndani ya mind yake utamsikia kwa mtu mwingine. Haelewi. Kwa sababu una halmashauri yako ndani, na halafu wewe ni msomi uliyesoma kwa nguvu zako mpaka jasho likakutoka. Hiyo halmashauri ya Mungu haiwezi kuingia kirahisi mpaka ukubali kupiga magoti na kutaka kuelewa, kueleweshwa na kufundishwa, kwa sababu kiroho wewe ni mtoto mchanga. Aziifu aliyekusomesha alikosea. Aziifu aliyekupa utajiri alikosea. Aziifu aliyekupa pesa amekosea. Kama Mungu alikupa pesa amekosea. Zimekupeperusha, you don't know about God. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea TB Joshua akasema, how many presidents do you see them in the church today? Walikuwa wanaomba hizo position, walikuwa wanagaragara makanisani, simu kwa watumishi wa Mungu. Umekaa kwenye nafasi, wewe kwako Mungu sio kitu tena. Even if ataongea hauwezi kusikia tena. Shida. Sasa akaendelea akasema kwamba makanisani pamegeuka mahali ambapo siku zote alikuwa akigaragara pale na yeye hamna, anatoka jasho, anagaragara, anagaragara, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu anamweka kwenye nafasi. Baada ya hapo kuenda kanisani rahisi kukaa pale ni joto hapakaliki. Baada ya hapo kwenda kanisani, usalama wa kiongozi wa nchi ni shida. Naogopa ataki, sijui nisemeje. Na wakati Mungu akikupa nafasi ndio wakati wa kumfuata sana. Bwana anataka nini kwako? Ukiona kitu kimekuja namna hii, elewa kwamba Mungu ananijaribu. Ni Baba amenipa, lakini ananiangalia. Anatoa kiwango mpaka kiwango mpaka kiwango. Anaona ni kitu gani ambacho unafanya na hicho ambacho nimekupa. Ni kidogo, anatoa kidogo kidogo kidogo. Kitu kingine kidogo kwa Mungu huku duniani huwa ni kikubwa kweli. Kinampeperusha mtu moja kwa moja. Kumbe Mungu amekupa duka, wewe ni owner wa big malls in this world. Huna uelewa. Amekupa kaduka tu, wewe ni kazi ya kupepeta pepeta, yani hata mambo ya Mungu tena hakuna. Niliomba biashara, Mungu amenipa biashara, nimefika. Lakini kumbe the purpose of God ni kukufikisha mahali pengine. Lakini kwa kila alichokupatia umeharibu mahusiano. Ni Mungu gani ambaye unataka tena awe pamoja na wewe unakoelekea? Ndio maana hata makanisani kuna vitu Mungu anawaponya watu, anajua kabisa, anaelewa kabisa. Mama Kitindi, nikiondoa hii shida yake taniabudu siku zote za maisha yake. Lakini kuna mwingine Mungu anajua kabisa, nikiondoa hii shida ndio nitampoteza kabisa, hata kama ameomba kiasi gani. Alafu mimi nataka Hepra afike mbinguni. Njia rahisi ni kuendelea kukiacha kile kitu pale ili afike uzima wa milele, kitu ambacho ndio tumaini letu, ndio tegemeo letu, ndio tamanio letu, uzima wa milele. Tamanio langu ni kuto kuipoteza nafsi yangu. Anajua kabisa Kwa wakati huu anaondoka, anampoteza. Kwa baadhi ya vitu vinabaki pale kwa sababu ni upendo wa Mungu. Kitakufanya utaomba sana, kitakufanya utamtegemea sana, kitakufanya utamtafuta sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa kumpa tu kiasi cha milioni 5, kijiji chote hakina raha. Watu wakae wakapumua. Mabega yalikuwa hivi, sasa hivi yamepanda mpaka yamefika, yamevuka nani kule. Nimempa milioni 5 tu. Na anakaa pembeni anaangalia unavyotumia. How do you party with it? Na atakuletea watu, atakuja kwako kwa njia ya watu. Atakuja kwako kwa njia ya wanaohitaji msaada kwenye biashara zao. Atakuja kwako kwa njia ya mgonjwa. Atakuja kwako kwa njia ya yatima. Kile kile ulichonacho, kile kile. Anaona how do you party with it? Au amekupa tu ukatoka kwenye njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Yupo tayari kuongeza, unatumiaje? Na kwa sababu amekupa tu ukashika zako njia nyingine ukaachana na Mungu, utamsikiaje tena? Huo unaitwa ulimbukeni wa kiroho. Mungu atusaidie. Kila wakati Roho Mtakatifu anatusikia, anatufundisha hapa. Mungu anatafuta watu wa kuajiri kufanya kazi zake. Anatafuta si obedient people, watu rahisi wa kuelekezwa na kufanya. Wapi nitatushusha treasure zangu ziwafikie watu? Wapi nitashusha? Sasa hawezi kushusha mara moja vingi, atashusha aone unatumiaje. Na sasa na watumishi wengi, wewe sio peke yake, ana watu wengi, lakini amekuchagua wewe tu. Unatumiaje nafasi? Atakuja kama yatima, atakuja kama mgonjwa. Umepata tu kiasi fulani, mtu anakuja tu na mgonjwa, nina mgonjwa wangu nimeshindwa kumpeleka hospitali, nilikuwa naomba msaada. Unajishindwa kwenye hivi, huyu amejuaje kama nimetoka kutupokea hela? Ni huyu anakuja. Ndio maana akasema nilikuwa mgonjwa haukuja kuniona, nilikuwa uchi haukuja kunivisha. Haukuja kunivisha. Alikuja kama mtu mmoja na ukumvisha, lakini his plan ni kukupa watu milioni kuwavisha. Ataendeleaje na wewe, na wewe una mpango huo? Umekuwa limbukeni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usisubiri mpaka vijae. Ni kwa sababu unaona ni vidogo, kwa sababu we don't appreciate good kwa vidogo. Ninavyoongea hivi, Roho Mtakatifu afungue macho yako kuanzia sasa. Hebu rudisha moyo wako nyumbani, uelewe kabisa, nina hiki, nina hiki, nina hiki, nimevijaza ndani. Nimevijaza ndani. Kuna watu wanatamani hicho ulicho nacho. Kuna watu wanatamani hivyo ulivyo, wanatamani. Watu wanatamani. Kuna watu wana uhitaji wa ulicho nacho. Hawezi kukupa tu hivi, atakuletea na watu wenye hivyo uhitaji wa vitu hivyo. Atakupitisha kwenye mazingira hayo. Mtu asiendeshwa na tamaa za dunia hii, yupo tayari kuongozwa na Bwana. Mpango wa Mungu ni kukujaza, lakini ukae kwenye mstari wake. Shida yetu sisi tunatamani fedha. Fedha sio mbaya. Na of course yeye ndio mmiliki wa dhahabu na fedha yote duniani. Uongo kweli? Na mpango wake ni kutujaza sisi hapa. Kwa hii message tufunguke. Kama wewe bado ulikuwa ni mpumbavu, ujielewi ulipo kwamba ni Mungu amekuweka. Huelewi level ya biashara ulionayo kwamba ni Mungu amekuweka. Huelewi nafasi ya kiungu ulionayo ni Mungu amekuweka. Kama Neema atashindwa kuelewa ya kwamba mtu ambaye alikuwa na aibu ya kukaa mbele ya watu hawezi kusimama mbele za watu, huyu Neema anaongea mbele yako leo hii. Yatosha kujua ya kwamba si kwa juhudi ya Neema, si kwa uwezo wa Neema, yuko aliyemnyanyua, yuko aliyemshika mkono, yuko aliyemweka, yuko anayemtumia. Somebody is behind me. Kama unaliona hili gauni, hauwezi kuchukua hii message. Inakuwa ni shida kama tunakuwa hatuelewi historia ya mtu alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Mtu ambaye sikujua kama Utumishi ndani yangu, mtu ambaye sikuwa na passion ya utumishi ndani yangu, mtu ambaye nilitaka kuacha kazi nikafanya biashara, nilitaka kuacha kazi nikajitegemee, lakini kumbe mpango wa Mungu, halmashauri ya mbinguni ilikuwa na vitu tofauti, ilikuwa na mipango tofauti. Nikikosa kuelewa aliyenifikisha hapa is Jehovah Word, God of my father, nitakuwa nakosea mbele za Mungu. So lazima ni appreciate nilipofika, lazima ni appreciate kwamba kuna mtu alitumika kunishika mkono. Lazima ni appreciate that this is the life God, life Father. Ukisahau ulikotoka, you will continue to disobey. Remember where you are coming from for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia imefupisha tu. Kama Daudi angetuelezea vyote alivyopitia kuanzia alipozaliwa mpaka alipofika, aliamua kutuandikia in short tu kwamba mimi Bwana nakumbuka nilipokuwa mdogo mpaka hapa nilipofika hapa, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sio mimi peke yangu ndio mwenye haki, sio tu wa karne hii ndio wenye haki. Naandika kwa sababu kuna wenye haki wanakuja, kuna wenye haki huko mbele wanatakiwa kutambua ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetupenda, hajawahi kumwacha mwenye haki na wala hatamwacha mwenye haki. Tulia, tulia mbele za Mungu. Be satisfied before God. Tumikie kwa moyo wako wote. Huwezi kumix up halmashauri. You will never understand him. Bwana Yesu asifiwe. Maana ana tabia ya kutumia vitu vya ajabu, vitu vya ajabu visivyoeleweka to shape our characters, kututengeneza. Kama una mashauri zako nyingine, na ndio maana mtu anakaa, Mungu anamweka sehemu sahihi, anatoka anaenda sehemu nyingine kwa sababu ya halmashauri. Na unapoanza kutoka sehemu moja kule na kwenda, hutokaa tena, kwa sababu huwezi kupata ukamilifu, huwezi kupata fulfillment, huwezi kupata furaha na ujazo na uwepo wa Mungu, Edeni mpya, kama pale Mungu mwenyewe alipokupeleka. Alikuweka hapa kwa sababu ya kutokuridhika. You are there. Hutakaa pale. Umeanza mahangaiko, hutokaa pale. Mungu ni wa utaratibu. Mungu hayuko sehemu moja, yuko sehemu mbalimbali. Lakini ana sababu kwa nini aziweke nafsi fulani chini ya mtumishi fulani. Kuna vitu ameweka ndani ya mtumishi vitakavyofaa wale watu hata ukamilifu wa dahari. Leo kuhangaika, hangaika, hangaika, hangaika. Unafika hapa unawekwa mkono pa nuru. Unaenda sehemu nyingine unaweka mkono pa sijui kitu gani. Unaenda kwenda nashindwa kusema, nashindwa kuongea vitu ambavyo maneno mabaya kwenye madhabahu. Nitumie neno giza. Unaikiwa mkono hapa nuru. Unaenda sehemu nyingine giza. Unaenda tena sehemu nyingine nuru. Unaenda sehemu nyingine akiweka mkono hivi giza, nuru inatoweka. Kwa unakuwa hujielewi. Hujifanyaje? Hujielewi. Be satisfied na hali ulionayo. It is the will of God. Umemuomba Mungu, amekuacha ulivyo, kwa wakati wake atakupatia alivyokupa toka uzaliwe. Appreciate him. Utakaa hapo, atakukuza hapo, atakupruni hapo, utamwelewa hapo. Utamwelewaje Mungu huku na huku na huku na huku? Kaa hapo. Kuwa na msimamo. Hata Yoshua alikuwa na ujasiri katika ulimwengu wa roho wa kuamua hata familia yake aina ya Mungu atakayemwabudu. Hakujali kwamba kuna mtoto atatokea vile. Mimi spiritually, the head of the house is inside me. This head of the house, this Jesus Christ, this Jehovah Word yuko ndani yangu. That is the head of the house. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Jehovah Word. Whether you like or not.
As long as you are the family where I am, Jehovah Word is our God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujasiri aliokuwa nao Joshua. Kwani alisemea nyumba yake? Alimuona ukuu wa Mungu. Akaona ukuu wa Mungu huu. Hakuna cha zaidi ya Mungu ambaye namwabudu. Be satisfied. Mahusiano yanajengwa katika vitu ambavyo sikuviomba. Sio amekuja pale mama Mwinji kanipa handkerchief. Naona handkerchief, mi bwana maombi yangu ya mwezi mzima naombea jambo fulani. Unapoendelea kuomba jambo fulani, anakuja Nora anakupatia mchele, unasema Baba, katika jina la Yesu asante kwa sababu unasikia maombi yangu, naendelea na maombi yangu ya kuombea hiki. Wewe unaendelea kuomba, Mungu anakutembelea kwa namna yake anayejua yeye. Anajua kwamba atatambua kwamba ni mimi. Unaomba mashamba, unaomba biashara, unaomba hiki, unaomba, is not bad. But je, ni mapenzi ya Mungu? Na tukijua ya kwamba tuombacho chochote ni mapenzi yake na anatusikia. Kama ni mapenzi yake anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mapenzi yake anatusikia. Nyosha pasi hizo hizo nguo mbili, nyosha pasi. Na Mungu anaweza kuacha na nguo mbili hizo hizo. Nyosha pasi vaa. Nyosha pasi vaa. Jumapili nenda kanisani, Jehovah Word amenialika. Jumapili iwe ni sikukuu kwako kila siku. Kila siku Jumapili ni sikukuu kwako. Kama ni wakuwahi maombi asubuhi, wahi maombi asubuhi. Piga fire kwenye maombi. Piga fire. Kiongozi anaongoza maombi, fuatilia maombi. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Umekuja asubuhi kanisani kuandaa ibada. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Umekuwa sehemu ya kuandaa ibada. Wanaingia watoto wa Mungu, wanafunguliwa hapa. Mungu atakuacha. Be certified. Sio unakuja kuomba magauni tena kanisani. Mungu niongezee magauni yawe 10, niongezee magauni yawe 10. Wewe Baba wa mbinguni niongezee magauni. Nimevaa English God miaka mingi na mimi nataka kile pale na nataka kile pale. Mungu atakupa kwa wakati. Narudia, kuna vitu unaomba unaomboleza mpaka unapata vidonda vya tumbo. Hivyo vitu vipo kwenye room ya historia ya maisha yako, vinakuja. Na tena narudia, yani unaweza kufanya makosa sehemu nyingine. Makosa. Watu tunafanyaga makosa, si ndio? Unaweza kuomba kitu kaomba, siku nyingine unaparamia kitu sio mapenzi ya Mungu. Lakini omba neema ya Mungu. If you are destined to be married or you are destined to marry, wewe sio toashi. Iwapo ni mpango wa Mungu uolewe, au iwapo ni mpango wa Mungu wewe kwako kuoa, naomba hii message uifanyie kazi kwenye hiyo engo. Tuweza kufanya makosa mahali pengine, but this area hakikisha halmashauri ya mbinguni imeamua mwelekeo na umekuwa na sikio la kusikia. Sikio la kufanyaje? Sikio la kufanyaje? Na moyo ulio tayari kutii. Kuna siku baba yetu wa kiroho alinipa siri moja sijawahi kuijua. Ni nzuri sana. Akasema, sasa we are in the house of God na Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dada akaniambia kile kitu. Nikasema akasema mwanamke ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni msaidizi. Akasema ndani ya nyumba mwanamke ambaye Mungu amekupa ni kama ana macho, ni kama tochi. Ni kama nini? Katika nyinyi wawili, wa kwanza anaweza kujua madhara ya jambo. You want to do this, tuelekee uelekeo huu. Mwanamke anaweza kuelewa haraka kama ile jambo lina shida. Akasema mwanamke ni msaidizi. Tunaweza kumfananisha mwanamke, nafasi ya mwanamke kwenye ile ndoa. Anasema haitofautiani na nafasi Ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Sijasema mwanamke ni Roho Mtakatifu. Asema mwanamke ni msaidizi. Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanamke kulielewa jambo, hata kama hajaona kwa macho haya mapema kwa hivi kulielewa, lakini ana sense za kuelewa kuna shida kwenye jambo hili. Kwa ana uwezo wa kuelewa jambo. Na wakati mwingine unaweza kumuuliza umejuaje, akawa hajui namna ya kukueleza. Anaweza kukuambia tu kwa sababu yuko nafasi ya kushauri. Atakwambia lakini naona hiki kitu na wasiwasi nacho. Akasema wanaume wengi wameingia kwenye uharibifu kwa sababu hawakujua nafasi ya kiroho ya mwanamke. Kwa hiyo akanielekeza akasema likewise inafanana na kanisa ambalo halitaki kuongozwa na Roho Mtakatifu, halijui umuhimu wa Roho Mtakatifu. Hili kanisa litapotea. Huyu mwanadamu atapotea njia. Msaidizi wa kumsaidia kufika kwenye uzima wa milele ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waweza kukosea sehemu nyingine, lakini hakikisha kabisa kama hujui Roho Mtakatifu akiongea anaongeaje, unachokisikia mshirikishe baba wa kiroho. Kuna mwanaume huyu na huyu, hivi ni huyu kweli dadi, ni huyu kweli? Ni vyema ukadhania kwamba unachelewa, lakini ikawa ni wakati wa Mungu, lakini akawa ni mtu sahihi. Akawa ni mtu nani? Akawa ni mtu gani? Ameletwa msaidizi. Maana yake ni kwamba si kutimiza tu matakwa ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mtu amewekwa pale, kwa sababu hujui miaka 10 ijayo, hujui miaka 20 ijayo. Huyu mtu ameletwa kukusaidia, ameletwa kufiksi vitu fulani fulani ili ya kwamba uweze kwenda mbele, gurudumu liende mbele. Na ndio maana mara nyingi Mungu ni kama anajificha kwenye vitu vinavyoonekana ni dhaifu. Kwa utamchukulia kama ni mke tu, kama ni wanawake wengine wote, but she is not. She is not. She is not. A good example, our Mama Evelyn there. Na anajuaga hakuchukua ile nafasi kwa kukaa pale kwa sababu alikuwa ni mke wa fulani, ama kama katika huduma nyingine nyingine wanasema tu kwamba baba amefariki, mama amechukua kijiti. No, Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye uliamua wewe kwamba ni desturi kwamba aliondoka baba atakaa mama. Hamna hicho kitu. She was not just a wife. Aliwekwa karibu mtumishi wa Mungu ajifunze, lakini duniani tulimtambua kama mke, but she was not just a wife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeletewa business partner. He's a man, but ni business partner wako. Mungu anajua mnakoelekea. She's a woman, but she's a business partner there. Na ndio maana watu wengi wanaweza kuwa wanaishi tu, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa vitu vinafunguka. Vitu vinafunguka. Vitu vinafunguka. Hata kama haombi, haombei sana jambo. Alipokuwa bachelor tu alikuwa anaendaenda tu kawaida, anakula, anakunywa na kunini. Lakini baada ya kuwa tumeona watu multiples, vitu vinafunguka vikubwa ambavyo havikuwa hakufikiria. Bwana Yesu asifiwe. So matamanio yako, matamanio yako, matamanio yako kijana, matamanio yako binti, matamanio yako sijui nani. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, be careful. Unamuoa nani? Unaolewa na nani? Penda kujua mapenzi ya Mungu, usiende kwa tamaa zako. Kumbe una utumishi ndani yako. Kama Neema hapa alivyokuwa mbumbumbu hiyo miaka hata hajielewi. Kumbe una utumishi ndani yako, na wewe ni binti unataka kuolewa, hujui una utumishi ndani yako. Adui kashachungulia, anaona huyu ana kitu, ataharibu falme za giza, atatusumbua sana huyu. Naomba mume, baba naomba mume, baba naomba mume. Anakuletea handsome huyu hapo, pa.
Adui anakuletea handsome huyo hapo. Nashukuru Mungu jamani, nimepata mchumba na harusi yangu ni siku fulani. Unafunga naye ndoa, kumbe ameletwa nyoka ndani yake kuharibu kilichoko ndani yako. Kwa Mungu anaweka vitu kwa namna ya hekima sana. Be very careful. Mimi naamini watu wengi hapa hawajijui ni nani. Watu wengi hawajijui ni nani. Na waeleza watu wengi hawajui ni nani. Kuna marais dunia hii wamefika, wamekuwa marais, lakini kumbe walioa ma first ladies bila wao kujijua. Sio kama naeleweka mpaka hapo. Sio kama naeleweka. Lakini kuna baadhi ya nyumba adui aliweza kuingia na kupenyeza na kuharibu ile kitu. Na baadhi yao wamefika kwenye ile level, kwenye kile kitu, na wanawake wengine ambao adui aliwaingiza wakaacha mama wa kwanza. Huo ndio upumbavu mwingine. Na sitaki kuongelea sana. Bwana Yesu asifiwe. So it's a spiritual thing. We are spirit. Lazima tuishi kiroho, lazima tukutane na Mungu kiroho, lazima tumuelewe Mungu kiroho, kwa sababu maisha yako rohoni. Huoi tu kwa kuoa mwanamke, hapana. Unaoa ujielewe, ujijui, una wito gani? Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni rais, wewe ni mbunge, wewe ni nani? Tafuta Mungu akufiksie mtu pale ambaye atasimama na wewe wakati wa shida. Tatizo matamanio yetu. Ndio maana Mungu akamwambia Samueli, siangalii kama unavyoangalia wewe ni mwanadamu. Muulize huyu baba kama mtu mwingine amebaki. Kuna Daudi anachunga kondoo. Huyo huyo. Hatukai mpaka huyo kijana aje. Matamanio yetu, macho yanatuongoza. Matamanio ya kufika mbali yanatuongoza. Mwingine anasema mimi nitaoa, nataka mtu mwenye kazi yake bana, sitaki shida bana. Unapata mtu mwenye kazi yake na cha moto utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi vya Mungu vinakuja, tunaona vifai. Lakini huyo mtu amebeba Mungu. Huyo baba amebeba Mungu. Hawawezi watu wawili wakakutana wanalingana level ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anaelewa kabisa Neema ni kopo kopo kopo. Hata Pampers yenyewe hamna size. Unajua kuna size za Pampers? Kuna size Pampers mtoto kazaliwa leo kuna size yake. Sasa kwa uchanga wangu mimi hata size ya Pampers hakuna kwa udunchu nilionao wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kuna kitu ndani ya Neema nimeweka. Ataniletea mtu ambaye angalau Mungu anajua huyu mtu kabeba kitu gani. Sasa macho yangu yanaona sura imeenda hivi, imeenda hivi, nikitembea naye watu watanielewaje? Matamanio ya mwili. Ndugu zangu watanionaje? Matamanio ya mwili. Cha Mungu kinakuja pale kuleta utukufu wa Mungu. Cha Mungu kinakuja kukamilisha. Cha Mungu kina furaha. Cha Mungu kitapitia mawimbi, kitasimama. Hicho ndicho cha Mungu. Gamaliel akasema alitokea Yusufu, alitokea Yuda, watu wakamfuata, watu 400 wakamfuata, kwa sababu akikuwa cha Mungu aliuawa na watu wote wakasambaratika. But be careful, these people hawana elimu, hawana maarifa. Haya yanayofanya, be very careful. Mtakuwa mnapigana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndani ya mtu kwenye biashara. Mungu ndani ya mtu kwenye biashara. Usiende na matamanio yako. Uko na mtu kwenye biashara, Mungu amemweka pale. Kuna watu wanaletwa wana kazi maalum ya kiroho hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wana kazi ya kiroho hujui. Kuna some people partners wameondoka duniani. Kuanzia alipoondoka duniani amecorrupt mpaka mwisho aliyebaki. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Jinsi gani ya kujenga mahusiano na Mungu. Appreciate God kwa vitu ambavyo hujaviomba, lakini pia chunga tamaa yako isikuendeshe. Anasema na wengine kwa kuitamani dunia.
Na wengine kwa kutamani vitu, na wengine kwa kuwa na haraka, wameangukia kwenye uharibifu, wamefarakana na imani. Wengine kwa kutamani mavazi, wengine kwa kutamani kazi kubwa kubwa, wengine kwa kutamani maisha ya haraka, wameingia kwenye temptations, uharibifu usio na maana. Na wengine kwa kuitamani hiyo wameingia kwenye uharibifu, uharibifu, uharibifu. Wengine kwa kutamani anything unachokitamani kinakuja kuharibu mahusiano yako na Mungu. Simama pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. So we need to appreciate God for everything. Hallelujah. We need to appreciate God for everything. When you forget where you are coming from, hutaelewa hata unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yako wa kiroho. Kuna mtu amekubali kutoa maisha yake yatumike kwa ajili yetu tu. Obeying God is not easy. Inahitaji sacrifice. Kwa endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake na usisahau kumuombea. Kwa sababu kila vita ya kila mmoja inaelekezwa kwake. Wenye vita za kifamilia, kuna mtu kumbe yuko hapa, vita yote ya familia yako inaelekezwa kwake. Usisahau kumuombea. Lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu ndani ya POG kwa muda fulani, unaweza kuelewa umuhimu wa baba wa kiroho. Na wakati mwingine pia tunaweza tusielewe sana mpaka Mungu atupitishe kwenye jambo fulani, alafu baba aingilie pale kulifutilia mbali, ndio utajua nini maana baba. Maana akisema tunafuta hicho kitu hakitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaomba, utafunga, utaomba, utafunga, utaomba, utamfikishia tu. Akisema mara moja nafuta, kimefutika kwa neno hili. Usisubiri mpaka Mungu akupitishe jambo fulani ndio ujue maana ya baba ya kiroho ni nini. Kuna baba na watumishi. Sisi tuna baba mlezi. Sikupanga kusema hiki, lakini mimi niliyesimama mbele yako hapa na kueleza kitu ambacho ni shuhuda ya maisha yangu. Baba tunaye ambaye ana moyo wa kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumwombea baba wa kiroho. Lakini pia pamoja na kumwombea kusimama, unapomwombea unajiombea wewe mwenyewe bila kujua. Na Mungu akusaidie na akubariki sana. Haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.